Naam, katika zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo kuna maeneo kadha wa kadha niliweza kufika, na niruhusu bosi niguzie machache tu. Nikaanzia katika eneo la Maraka. Maraka iko kule Webuye. Kuna ndugu wawili ambao basi wanaishi kule na wanaishi vizuri, lakini la kushangaza ni kwamba, ama jambo ambalo lilifanyika ni kwamba ndugu mmoja amefaulu zaidi kuliko mwenzake, na huyu mmoja akawa ana hoteli ambayo basi amejenga pale, ameajiri watu kadha wa kadha wa kazi, na ndugu yake mmoja ambaye ni mdogo wake akawa amejifunza mambo ya upishi, ni mpishi mzuri sana, anajua kuandaa kitoweo na kadhalika. Kwa hivyo ndugu akasema, acha nitumie ndugu yangu, akamwajiri kazi pale, na ni vizuri. Akaanza na mtu wa nyumbani kwao, na akawa anafanya kazi excellent, nzuri sana. Wote wawili wameoa. La kushangaza ni kwamba huyu ndugu ambaye ni mdogo, ambaye basi alikuwa ameajiriwa kwa hoteli ya ndugu yake mkubwa, akafika mahali akasema hapana, anataka kuresign, na kweli akaacha kazi kwa hoteli, na hiyo ndio kazi alikuwa anafanya, hapo ndio kilikuwa kitega uchumi cha familia yake, lakini akaacha kazi. Na mnapoangalia pale, kisa na maana, akasema kwamba ni ati nimeanza kushuku ndugu yangu mkubwa, huyu kaka yangu ni kama anataka kupatilisha serikali. Kivipi? Unajua nikitoka nyumbani anatembea kwangu, na saa hizo pipi yangu ako kule peke yake. Yaani uko insecure kiasi kwamba kutokana na ndugu yako, kiasi kwamba unaacha kazi. Is that the solution? Kama basi ni kwa sababu yake, je, kama hawezi kuwa mwaminifu akiwa basi na kaka yako, je, hata ukimwacha pale akiwa na mtu yote atakuwa mwaminifu? You know, ni swala tu. Ukiacha kazi ndio atakuwa mwaminifu? Ndio swali linajiuliza. Ama utamchunga, utakuwa askari wake. Unamchunga, anasema nataka kuona naye na kusalimia na really? Kama basi kuwa mume ama kuwa mke ingekuwa ni kuchungana, hiyo kazi ni ngumu. Wengi hatungeweza, au sio? Anyway, sijui alifaulu hakufaulu, sijui, niachie pale. Yalifanyika wapi? Eneo la kule Webuye, kule Maraka. Haya, nikatoka kule nikavuka mlima Mbonde, nikasema hapana, kwa haya mambo ya hoteli tu, nikaenda South B hapa Nairobi, eneo la Nairobi hapa South B, ambapo si kuna mwanadada mmoja aliyeajiriwa katika hoteli moja. Alifika mahali akakasirika, kisa na maana anasema kwamba amejaribu kuonyesha, unajua amefika mahali anaona anapenda huyo mwajiri wake, kwa hivyo anatamani mwajiri muoe, na hajaoa. Mwajiri ambaye ni kijana ambaye amekuwa lakini amefaulu maishani. Kwa hivyo sijui dada anapenda utajiri wa huyu mwajiri wake ama ni kweli anampenda, anatamani awe mume wake. Kwa hivyo amejaribu kuonyesha dalili zote. Huyu mwanaume haoni. Haoni. Kuna wanaume haonangi. Haoni. Sasa dada akakasirika, kakabidi atoe sauti. Mwambia wewe nawe, ni Kimani. Ni Kimani. Ai, sasa wadada ni kujichocha. Je, kwenda kwake kulimsaidia? Sijui. Tafakari zaidi. Nikatika pita pita za kwangu pale. Nikatoka kule basi nikasema kwa ajili ya muda wacha tuvuke kwa haraka haraka tu. Nikafika eneo la Githurai. Sasa Githurai. Nashuka hapo kitu. Yaani Githurai. Yaani Githurai, eh? Githurai 45. Ambapo basi hapo basi kulizuka kioja kwenye ploti moja mtaani hapa Githurai baada ya jamaa aliyekuwa na malimbikizi ya kodi kufumaniwa na landlord akihama usiku. Ukiona watu wakihama usiku, mtu mmoja alisema kuna sababu tatu. Either beddings na vitu zake zimechapa, kwa hivyo hataki kupita mchana watu wakiona, kwa sababu zimechapa sana, ndiyo inabidi ahame usiku. Ama vile vile pia ni mtu ambaye ako busy kazini, kwa hivyo hana muda mchana, lazima ahame usiku. Ama swala la tatu, hajamaliza rent, kwa hivyo anahepa landlord. Kwa hivyo haya, sijui kwa hayo matatu kuhama usiku. Kwa hivyo basi landlord akapata jamaa akihama usiku na hajamaliza kulipa rent. Angekuwa wewe huyu landlord ungefanya? Hapa Githurai tu, Githurai, anasema Githurai hapa. Watu wa Githurai mpo? Hey, yeah. Anyway, nimeachia pale. Katika pita pita za kwangu, muda umeruhusu kufika tu pale, mengine tupatane next time tukijuza zaidi. Lakini kwenye pita pita za kwangu, lipi nimekubamba zaidi? Semezana nami pale tunapozidi kwa pamoja. Ni kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, alafu baada ya pale Hapa chini kuna nafasi ya kuandika comment yako, weka comment yako pale, copy the link hapa juu and share, alafu kuna thumbs up, alama ya dole hivi, click kwa hiyo alama ya dole inamaanisha like. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure ume click neno subscribe, ukiambia sign in, sign ya Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini. Na ukifanya hayo yote, bila shaka tunapoenda live ama tukiupload chochote, hutaachwa nyuma, utakuwa notified na itasaidia zaidi kupunguza ama kurahisisha wewe kupata video zetu zote. Na vile vile pia copy the link and share, nipe thumbs up, make sure umesubscribe. Tumalizie huku kwanza. Naam, bila shaka basi muda ndio huo mpendwa msikilizaji, tunapomalizia kutoka kujua basi wasemaje asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Friday, twashukuru Mungu kwa wema wake, au sio? Naam, napoangazia pale tunapomalizia, naona kunaye asema vipi. Kuna huyu mmoja asema pale, Viki, hiyo inatokana na tamaa ya mali miongoni mwa wazazi wetu. Kama hiyo alitamani ng'ombe 15 bila kujali thamani ya mtoto wake, na utu ni bora kuliko kitu. Naomba wazazi wetu wa style up, jameni. From Githurai 45 ni Veronica. Veronica, nimetoka tu Githu na ndio huyu wewe. Sawa. Mwingine anasema watoto kwa nini wanakubali? Nimeona wengi but maisha inawalemea. Wazee nao wameharibu watoto, wanafuata pesa, sio poa. Huyo ni Helen. Mwingine hapa anasema vipi? Kuna mwingine hapa mmoja ambaye anasema naam. Anasema pale kwamba mzazi anathamini mtoto ama pesa. God have mercy, asema pale. Mwingine hapa anasema kwamba praise God Viki, mimi naona waekewe sheria kali, wawe wanahukumiwa miaka 20. Mimi niliyapitia hayo. My aunt alipewa mahindi na akanipeana, but nilimwachia Mungu. Huyu ni Linet. Wow, okay. Haya, Vita from those are cultural issues which have been embraced by the community, whereby women and the girl child have been oppressed and suppressed. It needs government intervention. Huyu ni Wanjiku. Alafu mwingine anasema those okay. Natumai Wanjiku ujumbe wako umefika pale. Naam, kwa kumalizia naona muda wangu ndio huo. Labda nichukue moja ya mwisho hivi kwa ajili ya kumalizia, itakuwa vyema zaidi. Naam. Bilio sema hello?
Viki, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen. Kwa kifupi wasemaje maoni yako dadangu?
Victor, unajua ndoa, huyo mtoto wa miaka 14 si hata anaenda pale, ndoa ni ndoa tu kwa kile kitendo cha ndoa.
Yes.
It is like ile ni football match. Football match kuna striker, kuna goalkeeper, kuna wachezaji, kuna kocha. Je, huyu mtoto unamweka wapi? Huyu mtoto wa miaka 14, Victor, nina uhakika hata hajui kuoga, hajui hata kuosha nguo zake. Zako ndiye ataosha. Huyu mtoto hata anajua kwamba kutengeneza malazi yake bado hajajua vizuri, yako ndiye atatengeneza. Victor, huu mtoto umemweka kwa nyumba, ni mke wako. Je, maybe uko na wageni. Mtoto wa miaka 14 ataandaa chakula cha wageni wale, na uridhike ya kwamba mke wangu ametengeneza chakula cha wageni. Victor, huyu mtoto unapoenda naye mahali unamuintroduce namna gani? Wewe kama mwanamume unasimama na kusema this is my wife. Shame on you. Wanaume, hii ujinga itawahi watoka lini kwa hizo vichwa zenyu? Victor, mtoto wa miaka 14 unapoingia naye katika chumba unataka kulala, don't you feel shame on? Hata uoni aibu kwa wewe mwenyewe? Mnalala aje? Huyu mtoto wa miaka 14 anajua maana ya tendo la ndoa? Victor, ni nini kinaendelea? Hao watu wote walifaa wachukuliwa hatua, wazazi pamoja na huyo mwanaume mwenye ameoa huyo mtoto, iwe funzo kwa watu wengine. Huwezi sema utadhamini ndoa kuliko maisha ya mtoto.
Okay.
Huyu mtoto you never know, angelisoma, huwezi jua kama yeye ndiye atakuwa president wa kesho. Victor, wazazi tuache kutesa watoto. Mimi mtoto wangu ni mdogo ni miaka 16 na nikimwangalia sidhani kama anaweza beba majukumu ya nyumba kama mtu 14 years.
Okay.
Hapana Victor, wacheni ujinga. Hey.
Hey. Okay, haya nishasema hayo. Napenda kusikiliza kwa ajili ya muda. Naona kuna mmoja hapa anasema Viki, wazee wa kuoa watoto wadogo na pia wale wanarep wasichana wadogo wote, kuna penye tunaweza can they be castrated? My opinion, niko tu hapa Kenya, nimekasirika. Maombi tu, maombi ni sawa but hii sheria itakuwa poa. Okay, asema hivyo, nasema naishi tu hapa Kenya. Hao wazee walikaa wakaamua hayo, hawana Tofauti na wauaji wakamatwe wawekwe ndani. Benson Niko Kabete anasema kwamba inahuzunisha sana kuona wazee ambao wanapashwa kulinda watoto ndio wanawatekeleza na kuwaoza wakiwa wadogo. Mwingine hapa anasema Joshua Chalo Huruma Sibanduki asema pale, alafu waweke hatua kali ama sheria kali, mkibembeleza hapo watoto wetu wataangamia. Okay, mwingine anasema pale good morning kutoka maeneo ya Masai. Okay, Linus mwana wa Handa Baraka. Mwingine hapa anasema viji mtu anaanza story ambayo haiishi hadi anauliza mbona hajapiga, ajieleze hadi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Leonard Wambo. Sawa sawa Baraka. Mwingine anasema Bwana asifiwe, niko ndani. Stella KBT, alafu thanks for the show, be blessed Helen na wote ambao wametuma jumbe zao hapo. Sasa wangu msi kazi safi hapo studioni, kuonana ni Jumatatu safi. Hata hapo kesho jioni mida ya saa 4 usiku kwenye Saturday Night Live nitakuwa hapa hapa, na vile vile pia tupatane siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kwenye kipindi cha Hosana Macheo kesho saa 4 usiku, usikose pia. Na kwa yote nafikiria sheria kali yafaa iwekwe na ifuatiliwe itimizwe, maana mbona mzee kabisa miaka 50, miaka 40, unaona mtoto under age, hata sheria inakataa. Sheria ipo, mtoto mdogo haifai below 18 years, na huyo aliolewa akiwa na 14. Haya, Mungu atusaidie. Na sisi kama wazazi, please let us be there for our kids, let us advise them, let us pray for them and direct them while they still need us. Watafika umri ambao itabidi wajiambie, lakini juu wako kwa sasa, wacha tuwasaidie. Mungu akutende wema, tualiane tena panapo majaliwa. Saa 4 kamili Ben na mwenzake Hilda watakuwa papa hapa, alafu saa 10 Caspin na vile vile mwenzake Msilivyo watakuwa papa hapa. Mungu akutende wema kwa yote. Shalom and God bless you. Bye bye. Naam, bila shaka nashukuru sana kwa wote ambao wamezidi kutizama pale. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell na in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, andika tu nijuze unatizama ukiwa wapi, lipi limekubamba zaidi, semeza nami pale na Mungu akutende wema. VMM, kumbuka basi pia hapa juu kuna link, copy the link and share, alafu click kwa thumbs up, itakuwa vema zaidi, inamaanisha like, umelike ujumbe huo. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako pale, click thumbs up na Mungu akutende wema. Shalom toka kwangu hapa, nawapenda zaidi. Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Ulimwengu una mambo bana. Bye bye. Shalom.